Elders from the Somali and Samburu communities in Isiolo have launched a series of inter-community peace meetings involving Samburu, Isiolo and Laikipia counties. The first meeting was held yesterday at Westgate Community Conservancy in Samburu County, where the elders discussed ways to restore peace in the region plagued by cattle rustling and conflict-related fatalities. Chairperson of the Somali Council of Elders, Sharif Abdi Kadir Abdullahi, described the meeting as a significant milestone.
Sisi kama shirika tumeweza kusupport wazee na ningependa sana kuwashukuru kwa kuweza kuleta hii initiative ya kuhakikisha kwamba jamii zote ambazo ziko Isiolo zinaishi kwa amani. Sisi kama shirika tumesupport peace programs mingi, tumesupport peace programs between Isiolo, Garissa, Isiolo, Wajir, Isiolo, Meru, na hii ni mwito ambayo ilitolewa na wazee ya kwamba wanataka kuhakikisha kwamba wamesimamisha uwizi wa mifugo, wamesimamisha vifo vya watu na wamesimamisha yale mambo yote ambayo yanazuia maendeleo.
Na kwa hakika wakati Somali na Samburu wanakutana, hawakutani kwa ubaya ya mtu yoyote. Tunaanzisha amani, na hiyo amani tunaanzisha, tunataka makabila zile zingine yote, jamii ile ingine yote ifikie. Turudi baada ya kabila, baada ya kabila yote. Sisi Samburu na Somali saa hii wakielewana hawatawachana.
Hii vijana wengi ambaye wanaibia watu ni vijana wadogo, sio wazee, vijana wadogo sana. So hii vijana wakipewa masomo, hii shida ya uhalifu itapungua. Tumeomba wazee wetu wa Samburu ambayo wako hapa kiongozwa na rafiki yangu Serawan, na ametuahidi hata ile amount of money wanatoa ya basari ni nyingi sana. So kama wako na pesa ya conservancies namna hiyo na wanaweza toa basari kiasi hiyo, wanaweza somesha hata hao warani wote, na hii shida ya mambo ya uhalifu iweze kuisha.
A day after the release of Auditor General report, some constituencies have